Inawezekana bado ulikuwa hujui. Hakuna mtu ambaye amewahi kufanya matangazo kwa njia ya kuboost na hajawahi kupata matokeo. Yaani huyo mtu hayupo. Wote ambao wana boost waliwahi kufanya matangazo na wakapata matokeo, ndio maana wanaendelea kufanya hizo boosting. Lakini pia hakuna kitu ambacho mtu amewahi kukifanya for the first time kwenye hii mitandao na kisimpe matokeo, lakini the more siku zinapokuwa zinaendelea, ndivyo unapokuwa unajionea mwenyewe kwamba kuna kitu kinapungua, kuna namna fulani hivi kama una drop. Sasa ngoja nikupe kitu ambacho huwa kinatokea. Almost kila mtandao una kitu tunaita customer experience, ambayo hii inatumikaga sana mara nyingi kwa mara ya kwanza unapofanya kitu ambacho unakifanya. Let's say kwa mfano kama ndo unaanza kwa boost, hii customer experience inakachokifanya ni kwamba itafanya kazi kwa namna yoyote ile uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Yaani unaweza ukatumia bajeti kidogo, ukatumia targeting ya ajabu ajabu, lakini ukapata matokeo. Yaani hiyo ni must, kwa sababu ndio wanakutengenezea mazingira hivyo, uamini kwamba ndio sehemu nzuri ya kufanya matangazo. Lakini the way siku zinavyokuwa zinaenda ndivyo unavyokuwa unaona kwamba okay, kuna namna kama na drop hivi, kuna namna nilikuwa napata matokeo mazuri, lakini sasa hivi inashuka, kwa sababu kitu unachokifanya for the first time, yani huwa haijalishi bajeti yako iko vipi, target yako umeifanyaje, yani wao algorithm ndio huwa inafanya kazi kwa ajili ya kuweza kukupa kitu ambacho unakitaka. Yani wataforce sana, wataforce sana kwa namna yote ile uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Hata na ukishapata matokeo ambayo ni mazuri, wewe utajiona kwamba okay, hii ni sehemu nzuri sana ya kuweza kufanya matangazo, bila kujua kwamba kale ni kama kamtego fulani. Kila siku zinapokuwa kusonga, unaona kama mambo yanakuwa magumu hivi, lakini kama ukianza kufanya kitu ambacho kweli serious kinatakiwa kufanyika, watakupa matokeo ambayo unayataka. Facebook na Instagram hawezi wakakupa kitu ambacho hujaomba. Kwa sababu gani? Wewe uweze ukasema unapeleka wateja kwenye profile. Wewe unataka tu watu wateja waende kwenye profile. Sasa Instagram watajuaje kama unataka kuuza? Eh, unapeleka wateja kwenye WhatsApp. Instagram watajuaje kama huko unataka wateja au unataka nini? Kwa ni vitu ambavyo badala ya kuendelea kulaumu kwamba sisi sipati matokeo ama imekuwaje, inabidi ukae chini na ufikirie vizuri kwamba hicho unachokifanya kinaendana na kitu ambacho unakitaka kwenye hizi platform. Muhimu sana kuweza kuzingatia hicho kitu ili mwisho wa siku uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. By the way, kama unataka kujiunga na programu zangu za kujifunza jinsi ya kufanya matangazo kwa kutumia Facebook Ads Manager, niandikie katika DM hapo nataka, ambaye mimi nitakupa utaratibu ambao utatakiwa kufuata.